Akili pamoja na matumizi ya dawa za kulevya. Ameelezea uzuri kabisa. Ameelezea uzuri. Sasa wale wanamwagilia moyo wa wale kwamba mimi ni mtindo wangu wa maisha, yani nikifanya vitu fulani, yani weekend nina utaratibu kangu fulani. Sasa pale mwanzo ulisema kwamba tunaangalia watu, kuna ile kushop, watu wanafanya, wananunua nguo, watu wanafanyaje, kuna wengine wanakula. Kwa mfano mimi kuna mtu namjua akiwa na stress anakula sana na huwa anaongeza sana kilo.
Anakula. Mm.
Yani ni anakula, yani anakwambia ni huwa anapata hamu ya kula, ni anakula. Mimi siwezi. Yani mimi siwezi, mimi niko na ka stress tumbo linajaa gesi. Yani kula nakuwa sili vile ninavyotakiwa, kwa hiyo nakula kidogo kidogo. Kwa hiyo napunguza kilo kweli.
Mimi nikiwa na stress mwili unapiga shot. Yani ni unaji screenshot hivi, haufanyi kitu chochote. Yani sili, sinywi, sisikii kiu, siogi, everything.
Uogi. Yani mimi yani nakula ile titi afu naacha.
Hamu inakosekana kabisa.
Hamu inakata, appetite hakuna nikiwa na stress.
Mm.
Sasa tukirudi huu ambao wanasema ni mtindo wa maisha.
Mm.
Na mtu hana stress, hana changamoto zozote, ila ameamua kuenjoy hivyo.
Mm.
Na anakwambiaje, mimi nafuata wataalamu wa afya wanavyosema kwamba chupa 2 kwa siku imetosha.
Mm.
Chupa moja kila baada ya lisaa imetosha, au chupa 5 kwa saa 24. Mimi ndio naishi hivyo, na nakunywa maji ya kutosha, nakula health, nafanya mazoezi, napumzika.
Mm.
Kwa hiyo mimi niko kwenye safe zone.
Eh. Anyway, unajua hizi ni
Maana haya maneno pia ni wataalamu wanasemaga kwamba oh, sijui tumia hivi, sijui tumia hivi, wataalamu hao wa afya.
Ufanye moyo wako ufanye kazi vizuri, angalau chupa moja ya bia kwa saa moja,
Kunywa moja kwa saa moja. Wanasema yani saa moja chupa moja.
sio kwa siku moja.
Kwa wanaume. Tena nimsikia kuna mtaalamu alisema mwanaume anatakiwa ndani ya saa moja anywe chupa hiyo moja.
We. Kwa hiyo kwa masaa 12
Ila chupa 12. Sasa utaweza kwa saa moja usinywe moja wewe nyota unapokujua unapopenda maji wewe ya Kilimanjaro.
naomba nipeleke kwa mtu.
Twende mtaalamu.
Ndio.
anyway, mimi pia ninasikia hivyo vitu vikiwa vinazungumzwa. Lakini ukikutana na mtaalamu wa afya na magonjwa ya akili hatakuambia kauli hiyo.
Okay.
Hatakuambia kauli hiyo kwa sababu tunafahamu fika kwamba ulevi wa aina yoyote unachochea kwa kiwango kikubwa sana utendaji kazi wa ubongo wa mtu. Na sio kuchochea tu, pia unaujenga. Kwa hiyo mtu anaweza akatengenezewa aina fulani ya uraibu kwa sababu hiyo. Mtu ambaye anakunywa chupa moja kwa mfano ya kinywaji cha ulevi, huyo mtu alipokuwa anaanza hakuanza na chupa moja. Alianza na kidogo tu, then taratibu taratibu ikawa chupa moja, mwingine atakwenda akwambia mimi chupa mbili, mwingine atakwenda chupa tatu, na mwingine atakwambia mimi hata nikinywa nne silewi. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba ile content unayoingiza kwenye mwili wako sasa hivi haina athari yoyote kwenye ubongo wako. Yaani maana yake ubongo una kiwango kile cha alcohol katika kiwango ambacho hakina athari tena mpaka uongeze ile content ndio utapata hiyo athari. Huyu maana yake tayari ameshaanza kupata athari ya ule ulevi alikuwa akiutumia. Kwa hiyo mtu anaweza akazungumza kwa sababu content ambayo ipo kwenye pombe ina starch, ina sukari, ina nini ambayo vina faida kwenye mwili. Lakini kwa upande mwingine ni faida gani inayopatikana kwenye akili zaidi ya kwamba inakwenda kuharibu? Lakini tunashuhudia Yani hata mtu yoyote tu bila kujali aina ya utaalamu aliokuwa nayo, ukimuuliza pombe au ulevi wa aina yoyote kwenye afya ya akili ya mtu ina madhara au ina faida, wengi watakwambia kwamba ina madhara. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha asili kabisa, mtu anajua kwamba hiki kina madhara. Sasa kama mtu atakwenda atamwagilia moyo, yes, amwagilie moyo wake, lakini akili yake inafanya nini? Kwa hiyo baada ya muda mtu atakwenda kutumia, atatumia, atatumia, anaweza kupata uraibu. Akipata uraibu hakuna tena kumwagilia moyo, au ni mateso. Utafika mahali utataka kuacha, huwezi kuacha, itabidi mtu akupeleka soba, utaanza kulipia magharama.
Huwezi, yes.
Kuna kuwa na vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanafanya comparison kwamba mbona fulani katumia muda mrefu na hajapata.
Na hajapata shida yoyote, yes.
Kila mwanadamu ana makeup ya namna yake. Kuna mtu ambaye makeup yake iko tu riski kwenye ulevi. Kwa mtu mwingine, nadhani kuna kijana mmoja yupo kwenye mitandao ya kijamii anakunywa pombe kali sana, lakini yeye na mdada pia, lakini yeye halewi, Sawa.
Na mdada.
Sasa huwezi kusema kwa vile yeye halewi na mimi nitumie.
Na wewe uende
Kuna kulewa alafu kuna kuumiza mwili, vile vyako ambavyo viko ndani huko, maini, sijui mfigo, mapafu, nini.
vitu mwilini.
Hayo hayajali kwamba wewe unalewa au hulewi. Ile ni content, ni sumu unaingiza kwenye mwili wako. Ile haijaishi kitu cha namna hiyo.
Kuna maswali mawili hapa ambalo nilianza kufikiria moja, halafu la pili likaja kwa
Sasa yafanya yawe mafupi.
mafupi ya uelewa tu. Ulipozungumza pale mara ya kwanza ukaelezea sifa za hizi dawa za kulevya kwamba ukiona unatumia kitu ambacho kinakufanya urelax kwa muda fulani. Nikawaza inawezekana pia na vijana hawa wanaofanya sana mapenzi na yenyewe pia ni aina ya dawa za kulevya. Kwa sababu kuna mtu nimeshawahi kukusimulia siku kwamba kuna kakaangu mmoja imeshawahi kufika stage ile ndo ilikuwa sehemu yake ya kumpa burudani na kufanya akili yake itulie.
Nyota, mapenzi sasa. Hebu lijibu swali lake. Mapenzi na mapenzi dawa za kulevya.
Ndio, inawezekana.
Yani mtu anapokuwa na, tunasema anapokuwa na tatizo la kihisia, emotional problems, anaweza kulikabili hilo jambo kwa namna takribani 5.
Naam.
Kuna mtu atakula kupita kiasi, kuna mtu atafanya matumizi ya pesa yasiyotarajiwa kupita kiasi, kuna mtu atafanya ngono kupita kiasi isivyo kawaida, kuna mtu atajiumiza yeye mwenyewe kwa kujikata au kwa kujichoma au kwa matatu na vitu vya namna hiyo, au atakunywa kupita kiasi.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta haya ndio maeneo matano ambayo mtu ambaye ana emotional problem unaweza kumkuta katika maeneo haya. Sasa sisi tunasema are they healthy? Ndio namna nzuri ya kumaliza changamoto. Tatua tatizo lilokuwa nalo badala ya kuengage kwenye kitu ambacho kinaweza kukuletea madhara.
Swali la pili la mwisho.
Swali la pili la mwisho sasa ninavyowaza hivyo nikawaza au haya mawazo yangu kwa sababu zile story walisemaga kwamba ukivuta bangi pafu moja inakaa kichwani miaka 7. Ni ukweli kwamba ukitumia bangi cannabis kwa pafu moja inakaa kichwani miaka 7?
Kwa kweli hilo sina ushahidi wa kisayansi wala wa kitafiti kwamba inakaa muda mrefu. Ninachofahamu ni kwamba inakaa muda mrefu. Kwa mfano, ninachokifahamu kwa mfano kwenye tumbaku, nini, pombe. Pombe mtu akitumia, ili tuseme kwamba yupo clean, asitumie pombe kwa miezi 12. Ndio pale tunasema kwani.
Yaani mwaka mmoja.
Kwa hiyo mtu akikaa, watu wanapeleka watu soba, anakaa miezi 3, anakaa miezi 6, afu anasema yuko vizuri.
Clean.
No. Yani asitumie pombe willingly kwa miezi 12, ndio tunasema sasa ameanza kutoka kwenye pombe. Kwa hiyo kama ameacha leo, basi miezi 12 ishe, ndio tunasema sasa ameanza kutoka kwenye pombe. Before that tunasema bado.
Tunahitimisha vipi ili kuweka sawa uelewa kwenye jamii kuhusiana na afya ya akili?
Mimi ningetamani kwa kweli, pamoja na kwamba ni jambo gumu kuwazuia watu wasitumie vilevi, lakini ningetamani kila mmoja achukue hatua kwenye swala matumizi ya vilevi, kwa sababu madhara yake huwa inakuwa ni ya kudumu.
Naam.
Kama itakuwa sisi watu wazima tumeshindwa kujizuia, kwa hiyo tunamaliza maliza umri wetu, basi walau watoto wetu tusiwafikishe huko. Wakati uliopita juzi tu hapa nilifanya kipindi, kuna kitu anaita fetal alcohol syndrome. Ni ugonjwa ambao mtoto anazaliwa nao kwa sababu mama alikuwa akitumia pombe. Sasa aliyetumia pombe ni mtu mwingine, madhara kama unajua wale watoto kama tunasema kama vile sura zao zinadondoka, wanakuwa na Down syndrome na wengine wanakuwa fetal alcohol syndrome. Yule hajafanya kosa lolote, lakini mama amekunywa pombe wakati wa ujauzito, madhara ameenda kwa nini umweke mtoto wako kwenye riski?
Lakini mama mtoto.
Kwa nini umweke mtoto wako aonekane na watu wengine kwamba labda ana sura mbaya au hawezi kufikiri vizuri? Kwa nini umweke mtoto wako kwenye riski za namna hiyo? Kwa utakuta madhara yake ni makubwa. Tujizuie kwenye hayo. Kama sisi watu wazima hatuwezi, basi walau watoto wetu tuwalinde.
Asante sana. Haya, ngoja nisome hapa comment kwa kumalizia. Huyu hapa anaitwa Amina, anasema mimi mume wangu ananinyanyasa sana na kunisema sana mbele ya watoto, naumia hadi watoto wangu hawapendezi na hilo. Tushakaa sana vikao, tukirudi nyuma kesi nyingine, kwa nini ulienda kusema? Hii hapa nadhani ameenda kwenye ile kule kwenye swala la mambo ya ndoa pale mwanzo kwenye bonyeza link. Ehe, Aniseti Andrea anasema kwenye hili ukilichunguza kwa undani kabisa wote tuna ugonjwa huo huo, maana maisha na yenyewe yameshatuchanganya akili. Umesikia mtaalam?
Majaliwa Mashaka kutoka Iringa anasema anatutazama muda huu kupitia YouTube channel yetu ya EastAfricaRadio. Huyu hapa Justin Tembe anasema anatupata vilivyo, yupo nasi hadi tamati ya kipindi akiwa pale Dodoma. Namwambia asante sana na tukushukuru sana mtaalam.
Asante sana.
Hakika kwa hiki ambacho umekizungumza, basi kuna namna ambayo jamii imechukua na ili mabadiliko yatokee ni kuchukua hatua.
Kabisa.
Sawa sawa.
Naam.
Asante.